Asili yetu inavyopunguza gharama za matibabu. Nilikuwa naongea na bi mkubwa mmoja, ananiambia gharama alizowekeza kwa kuondoa changamoto inomkabili mumewe takribani alizopoteza ni milioni 30, na kuna kipindi ameshindwa kumhudumia takribani mwaka mzima. Changamoto ipo na hakuna ufumbuzi. Lakini alipopata taarifa ya T.R.Msigwa akapata msaada huo, na nimemwahidi kuwa nitakwenda kumtembelea. Kwa muda wa siku 3 tumepata angalau taswira mpya inaonyesha namna gani tuna ufumbuzi wa kutosha. Ndiyo faida ya kufikiri, ndiyo faida ya mbadala. Leo kapunguziwa gharama hadi 50,000 hadi 70,000 kwa mara moja kusafisha. Kwa maana hiyo ukichukua 70,000 mara tatu bado ni mzigo mkubwa, na hujui ataishi miaka mingapi. Miaka kadhaa amejimudu, lakini imefikia sehemu amechoka. Lakini kutokana na uteja huo wameamua kumpunguzia, lakini kiasi cha 70,000 kwa muda wa wiki moja kwa mara tatu, 70 mara tatu. Ukifanya 70 mara tatu kwa wiki 4 ni kiwango kikubwa sana. Lakini njia mbadala inotokana na kasi na umahiri wa T.R.Msigwa, maana yake unaleta taafifu, unaleta ufumbuzi kwa ndugu zetu ambao kipato chao kimekuwa sio rafiki au hakitoshelezi. Inawalazimu watu wengine wachangie au waende katika njia nyingine ya kubadilisha utaratibu ulioasisiwa nao au uliozaliwa nao, uchukue kifaa kingine au kiungo kingine kutoka kwa mnyama mwingine. Ulichozaliwa nacho ukachukue cha mnyama au cha mtu mwingine, maana yake tayari mwili wako umeshakuwa sio rafiki. Hiyo ndo faida ya kutafakari, hiyo ndo faida ya kujivunia vya kwetu, lakini hiyo ndo faida ya kudhibiti kiwango cha matumizi ya pesa zenu kwenda nje ya mipaka yenu. Unapomfanya mtu asiende kusafisha, maana yake aliozalisha mashine au taifa aliozalisha mashine ile, umedhibiti pesa yako kwenda nje ya mipaka yako. Ukifanya hivi katika mambo mengi, unaweza ukawa na uwezo mzuri wa kiuchumi kwa sababu umepunguza matumizi mengine makubwa zaidi. Na haya yanawezekana kama tutaacha uvivu wa kufikiri. Tatizo kubwa linalotugharimu sisi watu weusi ni uvivu wa kufikiri, ni kuhadaika, ni kudanganyika kuwa kuna mambo hatuyawezi, kuna mambo wanaweza wenzetu, sisi hatuwezi. Na ukichunguza zaidi, ni kiongozi mmoja alikuwa ananipa kisa cha chura na nge. Chura yuko radhi ambebe nge katika kipindi cha masika, kwa sababu kuna kipindi hawezi kuvuka, lakini asili ya nge ni kumgonga mtu, hawezi kuacha asili yake. Kwa kuna watu wanatumika, Waafrika wanatumika kuwabeba watu ambao madhara yao ni makubwa katika bara la Afrika, na hawa ni Waafrika wenzao, wanakubali kuwa ni migongo ya kuwabeba mabeberu wenye dhamira ile ile ya nge ya kuwagonga baada ya kuwafikisha sehemu salama. Anakugonga katika mazingira huridhiki, yaani kidogo unataka kuridhika, lakini tayari amesha kugonga. Dhamira yao ni kuinyonya Afrika. Kwa kuwatumia Waafrika wenzetu Wanaweza kutimiza hiyo azima yao. Na moja, wanakuja kwenye njia zingine, sio zile njia za utumwa. Elimu tuliopewa nao ambao sisi tumerithi kutoka kwao inatufanya kila kitu tutegemee kwao. Maana yake wanatunyonya katika mfumo mwingine, na ukionekana unapingana nao, mawazo yako na yao ni tofauti, anayekudhuru ni ndugu yako ambaye ananufaika kutoka kwao kwa kiwango kidogo sana, kwa kuitwa mheshimiwa, kwa kupewa sifa zote, kuonekana na taaluma na nini, na kupewa gari zuri la kifahari, ujiona yeye ndio mwenye akili timamu na kutumia mamlaka yake ili kuwanyonya Waafrika wenzake, kuwadhibiti Waafrika wenzake kwa faida ya mtu kutoka katika taifa lingine. Nilikuwa nafuatilia Senegal. Ukitizama kijana yule namna gani alivyopata mafanikio ya kupata utawala, lakini Mfaransa anaona hapana. Maana yake nini? Wamezoea kuwanyonya watu, wasiotaka kunyonywa ni maadui. Sasa leo tiba asili, asili yetu inaleta mapinduzi ya kimtazamo, mapinduzi ya kiuchumi, kwa sababu watu wanapata taafifu ya afya yao na kuonesha namna gani asili yetu inavyoweza kutatua changamoto zetu na kupunguza gharama za kwenda kwenye mifumo ambayo sio inatumika pesa nyingi. Hata ukimfanyia taafifu bado unazidi kumdidimiza mtu huyu. Mama huyu ananiambia tayari ishatumia milioni 30. Milioni 30 kwa mumewe ingeweza kufanya kazi nyingine na mambo mengine ya kimaendeleo ya kimaisha, lakini imetumika kwa mtu mmoja tu kuondoa sumu iliyokithiri kwenye figo lake. Tungekuwa ni wavivu wa kufikiri, tungekuwa ni akili kuambiwa, nafuu hii inapatikana wapi? Kwa nukta yangu ya kwanza ni kuonesha faida ya kutafakari, kuonesha jitihada zetu, kuonesha asili yetu inavyoweza kupunguza gharama ya pesa zetu kwenda nje ya bara letu. Hii ni nukta yangu ya kwanza. Lakini nukta yetu ya pili ni kuonesha maadui zetu ni wale wanaowakumbatia vibaraka kwa maslahi machache, maslahi binafsi, kwa faida ya watoto wa wengine. Wao wananufaika kiduchu sana, lakini mafanikio makubwa wanapata watoto wa nje, kwa sababu tumekubali kuwa sisi daraja la mwisho. Kila kitu mpaka tutengenezewe, kwa sababu tumejiingiza kwenye mambo mengine, tumeacha mambo mengine. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Lakini kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya usifike unapotaka kwenda. Tuna kila sababu ya kubadilisha mifumo yetu, tuna kila sababu ya kubadilisha mwendo wetu ili tuendane na ulimwengu wa sasa ulivyo. Watu wameshachoka kuendelea kumwona fulani ndio baba wa dunia. Wanaamua kupata mapinduzi ya kifikra. Tuna kila sababu kutizama asili yetu kwa jicho pana na kutumia asili yetu kwa jicho madhubuti ili tuweze kupata taafifu ya afya zetu, lakini tuweze kuondoa changamoto. Leo kuna watu wana uwezo huo wa kuunga mifupa. Mtu akivunjika anaungwa na anakaa sawa na shughuli zake zinakwenda. Lakini anaweza akapigwa vita akaonekana si utaratibu wa kisayansi, ukapewa utaratibu mwingine ndio ukaonekana wa maana. Lakini tungepata faida mbili. Tungetizama gharama anaotumia huyu mtu anayeunga mifupa, lakini vile vile tukawaonesha Sayansi yetu inavyoweza kuunga mifupa pasipo kufanya kile kitu ambacho wenzetu wanaweza wakafanya. Lakini kwa sababu hatujiamini, hatujikubali, tunategemea na kuona wenzetu ndio wana maendeleo zaidi kuliko sisi, kila tunachofanya upinzani mkubwa tunaopata ni kutoka kwa vibaraka wao ambao ni Waafrika wenzetu, ambao ni kabila zetu, ni watu ambao tunashabihiana katika miongoni mwa imani na kadhalika. Hii ndio changamoto kubwa inayotukabili katika taifa letu na mataifa yetu ya Afrika. Mtu anakwambia bila aibu kabisa, anasimama anasema ukiwa positive huwezi kuwa negative. Ukimuuliza ulifanya tafiti wapi, anakwambia wamesema wazungu hakuna dawa na dunia wamesema hakuna dawa. Sasa yani yeye kajiweka ni kusubiri mtu mwingine atengeneze ili yeye atumie. Ni akili kuambiwa. Sasa tuna wasomi wa namna hii waliokithiri katika bara la Afrika. Hawataki kujifunza, hawataki kutafuta, wao ni tegemezi. Kila kukicha ni kukopa tu, kila kukicha ni kuomba tu. Sio mbaya kuomba, lakini wajisemea Wazanzibari kwa kiasi basi. Lakini kila miaka wenyewe ni kuomba tu. Miaka 10 hamjaweza kutimiza angalau kwa 80% bajeti yenu. Maana yake hamjiulizi, maana yake hamjikagui, maana yake hamjapunguza yale ambayo yanawafanya msifikie katika level yenu au katika lengo lenu. Ni kutojua unachofanya. Wasomi wa namna hii ndio wengi katika bara la Afrika na ndio vikwazo katika bara la Afrika. Lakini tunaamini ujio wa 4A9 ndio njia bora, ndio njia sahihi ya kuleta mapinduzi ya kiuchumi, lakini mapinduzi ya kiafya. Imewezekana. Wajibu wako ni kumwambia mwenzako. Tunafarijika kila kunapokucha, tunaona watu wanavyoendelea kututafuta, watu wanavyoendelea kupeana taarifa, lakini kubwa zaidi ni hili la figo na sukari. Mtu figo yake inavyoimarika, maana yake uimara wa maisha yake unazidi kuwa madhubuti. Kutoka kwenye 200 kwa muda wa siku 3 na mwili unaimarika, si jambo dogo. Tumezoea kwenda kutumia mashine, hatujakataa, ni njia moja, lakini lazima kuwa kuna njia nyingine, kwa sababu sio wote wanaweza kumudu gharama hizo, au sio kila familia. Kuna familia leo ukiambia tutafute 500,000 watachangishana ukoo mzima na haipatikani. Itokee bahati mbaya mtu huyu ni mgonjwa kwenye familia namna hiyo, inakuwaje? Na hata ukiwa na kitambulisho cha uraia cha taifa husika, huenda taifa lako halitoweza kubeba mzigo huo, labda wakufanyie taafifu wewe, kama alivyoambiwa mama huyu, wewe changia kiwango fulani. Maana yake taifa husika haliwezi kubeba mzigo wako. Ndio tunakuja kwenye ile lugha ya ndugu zetu Wazaramo, ukibebwa na ujishike. Lakini kuna watu wana vitu viwili tu, wana mafuta, wana gesi. Ukiugua wako radhi kukupeleka kwa gharama zao nchi nyingine ukatibiwe. Siku moja nilienda kwenye taifa fulani, si ningependa kutaja jina taifa hilo, kumtembelea rafiki yangu. Nilimkuta yuko hospitali amelazwa. Mimi nimefika katika taifa leo asubuhi, kesho yake nikaomba nipelekwe kumuona. Nilivyokwenda kumuona, nikaanza kujiuliza nafsi yangu, tutalipa kiasi gani kutokana na hospitali ilivyo, huduma anaopatiwa, chakula anachopewa. Chakula bure, huduma ya matibabu bure, vipimo bure.
Halipu kitanda 10,000 wala 20, bure, kila kitu bure. Siku ya pili nikamuuliza, ndugu yangu, hebu naomba bili ya hospitali. Akaniambia, bwana, si hapa kila kitu ni bure. Chakula nakula bure, tena nachokitaka, matibabu, vipimo bure. Nikamuuliza, nini nyie mmewezaje kufanya hivyo? Akaniambia tuna gesi tu na mafuta. Lakini kwa mfano Tanzania kuna kila aina ya madini, lakini ukisema unaambiwa una domo kiasi, kwa sababu watu wamekosa maarifa, wana mabavu, hawana maarifa. Maana yake taaluma tulizokuwa nazo hazileti mapinduzi ya kifikra, hazina msaada wa kutosha. Ni sawasawa una elimu, umemaliza degree yako, umemaliza master yako, una miaka 4 huna kazi. Nini tafsiri yake? Tafsiri yake elimu uliokuwa nayo haina uwezo wa kuonesha njia bora ya kupita ni ipi. Huna ulichokivumbua, huna ulichokiweza kukitengeneza kikakusaidia wewe kutoka kwenye elimu yako ili kimsaidie mtu mwingine. Maana yake unasubiri muongozo wa mtu mwingine uufanyie kazi. Ndio elimu tuliokuwa nayo ambayo haina tija. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. Na watu hawataki kabisa kuambiwa ukweli. Ukiwaambiwa ukweli tukosa. Kama kupata kesi hii utapata kesi nyingine. Kwa sababu uwezo wa kutafakari ni hafifu. Tunamchukia anayekuambia ukweli badala ya kumsikiliza na kujifunza ili upate nafasi ya kujisahihisha na kuona njia bora ni ipi. Mfurahie anayekupinga ili uweze kuona anakupinga ana kitu cha msingi au anaropoka. Lakini kwa sababu ni wavivu wa kufikiri, kinachokuja ni kumbambikia kesi ili asiwe msemaji, kwa sababu anakukera na hutaki kuambiwa ukweli, kwa sababu huna unachoweza kufanya. Hii ndio changamoto kubwa inayotukabili wa Afrika tulio wengi sana. Kuna mfano mmoja nilikuwa namwambia jamaa mmoja, nikamwambia watu wengi wanapokwenda kusikiliza au kueleza changamoto zao, maana yake wameshindwa kupata huduma stahiki. Kungekuwa na huduma stahiki, mtu si angeenda kukaa hadharani kusema changamoto zinamkabili. Lakini kwa sababu ni wavivu wa kufikiri, hatufanyi majukumu yetu vilivyo. Ni lazima tumpige vita anaofanya hivyo, kwa sababu uwezo wetu sio. Na hili ndio tatizo kubwa lililokuwa katika nchi nyingi za Afrika. Alijisemea Mwalimu Nyerere, Afrika lazima uwe na domo kiasi. Ukiwa unasema, watu lazima wakushughulikie, kwa sababu hawatakiwi wenye kusema, wanatakiwa wenye kupiga makofi, kwa sababu waliokuwa juu wengi uwezo wao wa kuona mbali ni hafifu mno. Utakuta mtu kajipanga kupiga vita 4A9. Ukimtizama hana anachojua. Ubariki upuuzi wake kwa kuongea kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu akiliongea kwa lugha yake ya asili yake ambayo ni Kitanzania, atashindwa la maana. Kwa atazungumza kwa lugha, lakini anachokizungumza hakina maana yoyote. Utabana pua kwa sababu halina msingi wowote analozungumza. Ni kwa sababu ni akili kuambiwa. Ajisemea comrade mmoja, ukiambiwa changanya na zako. Lazima upate fursa pana ya kupima, na kama uwezo huo huna, msikilize aliyejua ili ujifunze kutoka kwake, ili uweze kupiga hatua, ili ufikie katika lengo. Na mifumo mingi ya kimatibabu iko katika mifumo ya kibiashara. Ndio maana watu hawataki kumaliza tatizo ili uwe muumini wao wa muda mrefu. Mtu kapiga hesabu, ugonjwa huu kidumu miaka kadhaa, atakuwa kesho watu wameshanufaika kwa kiwango kadhaa. Ndio maana leo kuna ukimwi, kuna vipimo, kuna ugonjwa mmoja una vipimo 12. Hujiulizi tu, utafakari tu.
Lakini unajikuta katika taifa husika miaka takribani 40, 30, taifa husika, wataalamu husika hawajaja na kipimo chao. Wenyewe wanaendelea kupokea vipimo vinavyotoka kwa mataifa ya watu wengine. Maana yake uwezo wao wa kutafuta mambo au kutafuta suluhisho ya changamoto zinazowakabili ni ndogo sana. Lakini tunaweza kujifunza, kwa sababu kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya ushindwe kufika unapotaka kwenda. Tuna kila sababu ya kujiuliza wapi tumekosea, nini tufanye ili tufikie katika lengo. Na mfano rahisi ni kuiga tu katika timu ya 4A9, ndio njia pekee itakayoweza kusaidia. Usioni tabu kujifunza, usioni tabu kuiga kwa watu ambao wanatumia maarifa yao kusaidia ndugu zao ambao kipato chao sio rafiki au pesa zao nyingi zinakwenda kwenye matibabu pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Sasa mtu ananambia T.R.Msigwa kwa wiki atumie labda shilingi 150,000. Piga hesabu wiki mbili, piga hesabu wiki nne. Sasa akibahatika kuondokana na sumu yote, hali ikakaa sawa, maana yake kile kipato alichotakiwa kutumia kwenye kusafisha figo kitakwenda kwenye shughuli zingine, kwenye kazi nyingine, na maisha mengine yataendelea. Kwa ukitaka kuwa salama, njia pekee ni 4A9. Kwa hiyo nukta zangu ni mbili tu. Nukta ya kwanza, kuona faida ya kutafakari namna gani tunaondoa gharama za matibabu na kudhibiti pesa yetu kuvuka nje ya mipaka yetu kutumia asili yetu. Tutumie mila zetu, tuboreshe mila zetu. Kuacha mila zetu, kukumbatia mila za wengine au taaluma watu wengine, tunaweza kusema tunapitwa na wakati, lakini hatujitambui. Huo ndio ukweli ulio wazi kabisa. Leo tizama watu wanavyofikiri, namna gani wanaweza kujibu. Kwanza walikuwa hawawezi, lakini wakajiuliza, wakachukua hatua. Leo wanaweza kujibu. Leo wanatengeneza ndege bila rubani, inatoka mji mmoja inakwenda kupiga mji mwingine. Wanatafakari, wanachukua hatua. Lakini wangeendelea kusubiri, ndio leo hamuoni watu waoni aibu, wanaambiwa mtaoana nyie kwa nyie. Maana wamewadharau. Uwezo wenu wa kutafakari mambo ni mdogo. Ndio maana nakwambia ili nikupe msaada, ukubali mtoto wa kiume aoe mtoto mwingine wa kiume, au nitakusaidia vyoo, kujenga vyoo, lakini weka choo kimoja cha mashoga. Kwa sababu umeshindwa kujenga vyoo, umeshindwa kutumia watu wako, uoni aibu, unaomba msaada. Yule unamwomba msaada anakuona huna akili. Alisema Mwalimu Nyerere, tunaweza tukampigia makofi mtu kavaa suti, kumbe kaenda kuomba. Sasa tunamuona mtu wa maana, kumbe kaenda kuomba. Sasa yule unayemuomba anakudharau kwa sababu anatumia maarifa yake, anatumia raia wake kupata kipato kinachoweza kikaendesha taifa lake na kikapata nusu ya kukugawia wewe. Lakini wewe umeshindwa kutumia taifa lako, watu wako, kazi yako kutembeza bakuli. Sasa hatimaye yule unaenda kumuomba anakuambia hamna tabu, mimi nitakusaidia, lakini kuna 1 2 3. Sasa unajitafuna midomo, hela za watu unataka, lakini hili si asili yako, unaona unawezaje kulifanya? Atayekwambia ukweli utambambikia kesi, kwa sababu uwezo wako wa kufikiri ni hafifu mno. Hii ndio changamoto inayokabili nchi nyingi za bara la Afrika. Bado ni tegemezi, na hatutaki kujiuliza tutaacha utegemezi mwaka gani na kwa hatua zipi, katika swala la afya na katika swala la uchumi na masuala mengine ya nguvu ya kiteknoloji na nguvu ya kisilaha. Hii ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo mimi sishangai anayonipiga vita au anayepiga vita 4A9 ni kwa sababu hajui anachofanya au ni kibaraka.
Wivu na mtazamo hafifu ndiyo unayemsumbua. Lakini kama sio leo ni kesho, kama anavyosema mwanamuziki wa DRC Congo, anasema kama ukunywa maji utakoga. Maana huna namna ya kuyakwepa maji. Unaweza ukakwepa kwenye 4A9 kwenye HIV, lakini utapatikana kwenye figo, utapatikana kwenye sukari, utapatikana kwenye moyo. Maana yake ni kitu ambacho kina ulazima kwenye safari yako ya maisha, na ni 4A9 ndio jawabu na suluhisho katika kuondoa changamoto katika safari yako ya maisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya tuliyosema. Tunajua tunafuatiliwa na watu wawili, mtu mmoja anayetuombea Mungu na anayefurahia kuona maendeleo na faida watu wanazopata, lakini kuna mwingine anakerwa kweli kweli na kututafutia wapi tutakwama ili apate sababu ya kufanya uadui wake kwetu. Lakini tunaamini kwa msaada mkubwa tunawafanyia watu tutafika katika lengo zuri, na muda si mrefu, mwezi wa 5 tutaanza ziara kama tunavyosema, na ninaamini kwa uwezo wa Mungu tutakutana na wadau na tutapata suluhisho na kuondoa changamoto zinazowakabili wale ambao wana suluhisho hilo katika safari, hawana suluhisho hilo katika safari ya maisha yao. Wakikutana nasi tunaweza tukashirikiana na tukapata suluhisho hilo. Kesho ni siku nyingine, tunaamini kupitia 0752819047 tunaweza kuzungumza, au kupitia 0713646691 tunaweza kuulizana, kushauriana, tukafikia katika lengo tunalokusudia. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.